Unafuatilia channel ya Al Muzani Online TV. Ungana nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii, ifahamu manhaji salafi kupitia njia ya wema waliotangulia.
Watu wanayatumia nani? Mashetani. Ndio maana utaona mganga saa nyingine anaagiza udi. Udi anajifukiza alafu kiti kinapanda, kiti. Kajifunika kiti kinakuja. He, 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 he. Naanza kutesha. Basi. Shetani. Kwa hizi kelele za hawa kina Dr. Sule na genge lake, kwa sababu hawa ni makuhani, hawa ni wanajimu, hawa ni watu wa uchawi bwana, mambo ya kiuchawi, na anazungumza uchawi wazi kabisa. Kwa sasa wamepita uchochoro kwamba yafaa kumtumia jini kama kumtumia mwanadamu tu, ni kiumbe tu, na kiasi nyingi analeta. Anasema Yesu alimtuma Sunani Petro, sijui vizuri yule mtu, lakini alimtuma, alikuwa anadaiwa kodi, lakini akamwambia nenda kavue samaki. Kuna samaki akamvua, akaja ndani ana hela, akamwambia akalipe kodi. Sasa anasema kama Yesu aliweza kuchukua hela kupitia samaki alikwenda kuvuliwa, mimi kumtumia jini kuna tatizo gani akaniletea hela? Imma tumesemaje? Imma ta'wilun batilun au qiyasun fasidun. Piga mstari, yani bid'a na mambo yote ya batili ya watu wa bid'a wanatumia njia kuu mbili: ta'wilun batilun au qiyasun fasid. Haya, ni kiasi gani baina ya wewe kumtumia shetani au jini huyo mzuri akakuletea hela, na cha Bwana Yesu kwenda kuvua, kumtuma mtu akavue samaki akapata. Yule ni mtume wa Allah, iwe kweli, mimi sijui hizo habari kama kisa cha kweli. Iwe kweli yule ni mtume wa Allah, kajulishwa kwamba huyo samaki ana nini? Ana hela. Haya, na wewe na nani? Sasa mbona hivi viasi vya tofauti? Bwana Yesu kamtuma mtu akavue samaki, huyo samaki ndani ana hela. Sasa wapima vipi mambo ya kuvua samaki ndani ana hela na kutumia shetani usomuona akaenda akakuletea hela? Kweli yafanana hivi vipimo? Ndio kiasun fasidun. Hii ndio njia tu. Suleimani bwana akawatumia. Kutumia Suleimani, Suleimani alidhalilishiwa na Allah. Hii ni taskhiri ilahi. Wewe nani alikufanyia taskhiri? Kama mtume wako sallallahu alaihi wasallam anaeleza kwamba Ifrit katika jini alikuja jana albariha, usiku wa jana, akataka kunikatishia swala, nikamkamata, faamkanani Allahu minhu, Allah akaniwezesha nikamkamata. Faaradtu an arbitahu ila sariyatin min sawari almasjidi fadhakartu da'wata akhi Suleiman, nikataka Allah akaniwezesha nikamkamata yule shetani. Maana ni jini. Wanasema watu kuna tofauti ya shetani, yule ni jini tu. Yule shetani ni wasfa lakini ni jini. Asema nikataka kumfunga kwenye kiguzo ili nyinyi asubuhi mje muone, mje mumtazame. Lakini nikaikumbuka da'wa ya Suleiman aliyosema, rabbi ighfirli wa hab li mulkan la yanbaghi li ahadi min ba'di innaka antal wahhab. Ewe Allah, nisamehe mimi na unipe ufalme, ufalme ambao hatopata hatokuwa nao, la yanbaghi li ahadi min ba'di, baada yangu. Kwa bwana mtume kule kumfunga tu katika ile umbile alomuona, akamfunga kwenye kiguzo, aliona hilo halifai kwa sababu jambo hili limuhusu nani? Suleiman. Sasa uzoea kumtumia kwa mtuma Amerika, we jahil, jinga. Sasa kiasi gani, kipimo gani? Si mwanaelewa? Yani mtume aliacha kumfunga Ifrit min aljinni kwa sababu Suleimani kasema ule ufalme wake la yambaghi li ahadin min ba'di, na Allah akamuitikia kwa ule ni ufalme wa Suleimani tu, haukumhusu hata mtume wako. So wewe Dr. Sule utakuchezea watu bwana. Oh, kama una elimu acha ujinga, kaeni. Wewe ndio una elimu sana. Mtume sallam amepata tabu na masahaba zake. Tizama Hatib ibn Abi Balta ameandika barua, amempa mwanamke, anaipeleka wapi? Makka. Zinakuja habari, mtume anajuzwa na Allah kwamba kuna barua ienda Makka. Mtume anawatuma masahaba safari ya mbali, wakamfuate mwanamke yule wakaichukue barua. Ilikuwa mambo haya kwamba ni jambo waweza tu ulipo waweza tumia, senge mtuma jini tu mara moja, kama wewe unavyosema kwamba jini anapeleka sauti Amerika, kaichukua barua kaileta.
Unafuatilia channel ya Al Muzani Online TV. Ungana nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii, ifahamu manhaji salafi, kupitia njia ya wema waliotangulia.